Rais, nitahesabu mpaka tatu. Moja, mbili, tatu. Makofi mengi na vigelegele. Na mimi Mheshimiwa Makamu.
Jiji la Mwanza mahitaji yake ya maji ni lita milioni na 60, lakini uzalishaji katika mitambo yetu ya Capri Point ni lita milioni 90. Kwa hiyo kuna upungufu wa zaidi ya lita milioni 70. Lakini kutokana na changamoto hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiwa dhamana ya wizara hii ya maji, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa mashirikiano yake mazuri. Tumepata fedha bilioni 69 kwa ajili ya kuongeza chanzo cha uzalishaji maji ili wana jiji la Mwanza waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo nyinyi mnahitaji, mnastahili chakula. Asante sana waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri wote mlionitangulia kuzungumza. Mmeeleza vizuri na kwa ufasaha maeneo mnayoyasimamia. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi wa Mwanza, serikali ya awamu ya sita inaendelea kutoa kipaumbele kwa mkoa wa Mwanza na kanda yote ya Ziwa kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na baadhi ya miradi mikubwa inayotekelezwa ni pamoja na upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza na hasa lile jengo la kisasa la abiria. Najua tumechelewa kidogo, zilitoka fedha awamu ya kwanza, kukawa na mchwa, lakini waziri wa ujenzi amekwisha kupata maelekezo kuharakisha ujenzi wa mradi huu wa jengo la kisasa la abiria uwanja wa ndege wa Mwanza. Lakini pia ujenzi wa meli ya MV Mwanza ambao umefikia 71% na tunatarajia kwamba mwezi Oktoba meli hiyo itaingia majini. Lakini tunaendelea na ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi ambalo tunatarajia likamilike mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini vile vile tunaendelea na ujenzi wa reli ya kisasa kutoka hapa Mwanza kwenda Isaka. Lakini pia jana nimezindua miradi mitatu hapa mkoani Mwanza. Jengo la saratani kwenye hospitali yetu ya Bugando, lakini pia jengo zuri la ghorofa la mama na mtoto katika hospitali yetu ya Sekou Toure na stendi ya kisasa ya mabasi na malori Nyamhogolo. Kwa ninawapongeza sana. Kukamilika kwa miradi niliyoitaja kwa hakika kutaipaisha Mwanza na kanda ya Ziwa ili iwe kweli kitovu kikubwa cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini pamoja na utekelezaji wa miradi hiyo, serikali imeleta fedha nyingi katika mkoa wa Mwanza kwa ajili ya miradi mingine ya maendeleo kama ambavyo tunafanya kwa nchi nzima. Lakini ninawataka watendaji wote mkasimamie fedha hizo na kuhakikisha zinatumika kama ilivyokusudiwa na wananchi wapate thamani ya fedha kutokana na miradi hii. Kwa nazitaka halmashauri zote kuweka nguvu katika kukusanya mapato ya ndani na kuhakikisha kwamba fedha hizo zinatumika ilivyokusudiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kipindi kirefu mahitaji ya maji katika mkoa wa Mwanza kwa ujumla yameongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na kuongezeka pia kwa shughuli za kimaendeleo zinazohitaji maji kwa wingi. Kama tulivyozungumza juzi katika taarifa yetu wakati tunakupa taarifa ya mkoa, mkoa wa Mwanza una idadi ya watu kama takriban milioni 4 hivi, hali ambayo inasababisha upatikanaji wa maji ya uhakika na ya kutosha kwa wananchi, hususan waishio vijijini na miji ya makao makuu ya wilaya na miji midogo kuendelea kuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyokueleza kwenye taarifa ya mkoa, kwa mujibu wa makadirio hadi mwishoni wa mwaka 2021 Mahitaji ya maji katika jiji la mkoa wa Mwanza yalikuwa yanakadiriwa kuwa lita milioni 160. Chanzo kilichopo cha Capri Point kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90 kwa siku. Hivyo kulikuwa kuna upungufu kama wa lita milioni 70 kwa siku. Sasa upungufu huu unapelekea MWAUWASA kutoa huduma ya maji kwa mgao, hususan katika maeneo ya miinuko mikali na yaliyo pembezoni mwa jiji la Mwanza, hali ambayo hata kwenye ziara tunazofanya tunakuta malalamiko mengi ya wananchi wakazi wa mkoa wa Mwanza kuhusu upatikanaji wa maji na ubora wa upatikanaji wa maji huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu unatarajiwa kuwa suluhisho kubwa sana kwa tatizo hili la maji la mji wa Mwanza na maeneo ya jirani. Uzalishaji huo utafanya upatikanaji wa maji upatikane kwa lita takriban milioni 140 na kwa upungufu wa lita kama milioni 22.